Swali ninaulizwa kwamba je, mtu bahati yake inaweza kuwa imefungwa? Na je, kuna pete za bahati au hirizi ya bahati? Au je, kuna kitu ambacho unachotakiwa kufanya ili bahati yako ifunguke, ima kwa kuvaa hiyo pete au kwa kuvaa hirizi? Naam, swali hili liko wazi kama mnavyoliona kwamba linahusisha masala mazima ya mtu kuvaa hirizi na pete ili bahati yake iweze kufunguka. Na miongoni mwa bahati tunazungumzia masala ya kibiashara, masala ya ndoa na kadhalika, au masala ya vyeo. Ikhwatun fil iman, hakuna mwanadamu wala jini wala kiumbe yoyote hata malaika ambaye anaifahamu bahati ya mwanadamu. Bahati ya mwanadamu anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na utakapoambiwa na jini au utakapoambiwa mwanadamu ya kwamba bahati yako haipo au bahati yako ili uweze kuipata ni lazima uvae pete, basi hiyo ni shirki, ikhwatun fil iman. Na vile vile mtu mwingine anaweza kukuambia kwamba nyota yako imechafuka. Ndugu zangu katika iman, usihadaike. Mwanadamu hana nyota. Mwanadamu hana nyota. Nyota zimeumbwa na Allah kama mapambo ya mawinguni huko katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nawauliza wale wote wanaosema kwamba mwanadamu ana nyota, basi kama mwanadamu ana nyota, niletee unionyeshe katika mkono wako, uniambie hii ndiyo nyota ya mwanadamu. La hasha, hakika ya kwamba mwanadamu hana nyota. Riziki ya mwanadamu, bahati ya mwanadamu, kuolewa au kuoa kwa mwanadamu, kupata ama kukosa kwa mwanadamu, kupandishwa cheo au kushushwa cheo kwa mwanadamu, yote haya anayajua ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anazijua siri zilizojifichikana. Na huyu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeendesha mambo yetu. Hakuna kiumbe wala hakuna jini anayeweza kufahamu bahati yako. Kwa hivyo ikhwatun fil iman, kaa ukijua, kaa ukitambua, silaha ni moja. Silaha ni nini? Leta sana istighfar, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, jikurubishe kwa Allah. Utajikurubisha vipi? Funga sana kwa ajili ya Allah, soma sana Qur'ani, toa sadaka, toa zaka, fanya kheri ambayo unayoiona kwako inafaa. Hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni sababu ya kupokea dua zako na kilio chako,